Akizungumza na watendaji wa idara ya uratibu wa shughuli za SMZ jijini Dodoma, Mheshimiwa Hemed amesema taasisi nyingi za serikali husitisha baadhi ya huduma kwa kisingizio cha ukosefu wa fedha, ambapo baadhi ya maeneo huhitaji busara na maamuzi sahihi katika matumizi.
Na kusisitizeni sana kufanya matumizi mazuri ya fedha. Yaani hili ni jambo la msingi sana. Tumegundua asilimia kubwa sana ya fedha zinalipiwa safari na mafuta. Saa nyingine safari ambazo tunakwenda hazina tija. Tuyaangalieni haya. Si nyie Dodoma tu, haya tunaizungumzia serikalini kwa ujumla kabisa. Nalisema hili ili kama ni faida ya kile kinachopatikana wapate watu wote. Tumeimarisha na tunaendelea kuimarisha usimamizi wa fedha za serikali.
Hata hivyo, Mheshimiwa Hemed ameipongeza idara hiyo kwa kuendeleza mashirikiano na taasisi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua ambayo inawarahisishia marais wote wawili kutimiza malengo yao ya kuwatumikia wananchi.
Jema, na ameendelea kujenga mashirikiano mazuri baina ya wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sisi kule Zanzibar. Niwaombe tuendelee kukuza huo ushirikiano, kuhakikisha viongozi wetu hawa wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini na Rais wa Zanzibar, wanaweza kutekeleza majukumu yao vizuri, na sisi idara yetu ama taasisi yetu ikiwa mstari wa mbele ya kuunga mkono hawa.
Naye Katibu Mkuu wa Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Dr. Islam Seif Salum amemweleza Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kuwa wizara itasimamia changamoto zote zinazoikabili idara hiyo, ikiwemo ukosefu wa magari, upungufu wa wafanya biashara na changamoto nyingine.
Mwelekeo wao sasa tuko katika tunakwenda na tunakwenda na mtandao. Ofisi sasa hivi ni mtandao. Kwa hiyo wakati mnafikiria hii miundombinu, fikirieni suala la ofisi mtandao.
Nao wakuu wa taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wanaofanya kazi zao Dodoma wamemshukuru Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kwa maamuzi ya kukutana nao kwa lengo la kujua namna anavyofanya kazi, ambapo wamemhakikishia uwajibikaji mwema kwa kuendeleza taasisi zao. Nikiripoti Suhaila Pongwa, ZBC.